Jamaa alichokuwa anakizungumzia, ambaye yuko mchangiaji wetu kwenye line, anazungumzia kitu ambacho kimetokea jana. Gamondi huyu jana ndo ameonyesha kwamba yeye ni muoga. Kwa nini tumfiche kwamba muoga? Asingekuwa muoga asingetuonyesha zile sabu alizozifanya. Inamaanisha huenda angefanya sabu mbili tungeziona kwamba hizi na matokeo gani. Jana anafanya sabu ambazo hazina macho. Tulifungwa na IHEFU juzi tukiwa na Nabi, Profesa Nabi. Licha ya kufungwa alifanya sabu ambazo zilionekana kwamba zinatija, anaenda kupress wale jamaa mpaka wanaomba mpira po. Niambie sabu za jana za Gamondi zimewini wapi? Au tu alichukua majina yao ya kwa sababu kwamba yao yao ndo wachezaji wangu, Aziz Ki ndo wachezaji wangu. Kama ni wachezaji wake, kwa nini alishindwa kuwapa first 11 ya kwanza ili hawa wengine waingie?
Mlaumu kocha kufanya rotation, huu ni ufinyu wa kufikiria mpira. Na ufinyu wa kufikiria mpira kwa sababu gani? Game plan ama mechi husika inaanzia mazoezini. Yaani ina maana Gamondi alipanga mipango yake akiwa na hawa wachezaji mazoezini. Ushanielewa? Na ndio maana rotation yake alianzia mazoezini mpaka kwenye mechi husika. Isipokuwa tusitake kuanza kumlaumu sasa Gamondi eti kwa kuwa amefanya rotation ya kikosi ndio amepelekea kuadhibiwa. Tuangalie nao pia IHEFU walikopo na ubora sehemu gani. Yaani wakati wewe unamkosoa Gamondi, basi msifie na yule yule Zuberi Katwila ni kitu gani ambacho alikifanya. Ushanielewa? Kuanzisha mastreka wanne ambao wote wana kariba ya kupress, lakini pia wana uwezo wa kukaa na mpira. Huu ni mbinu ambayo aliweza kuitumia Zuberi Katwila. Ukianzisha Charles Lafia, angalia bato yake alivyokopo Ibrahim Bacca, Nevati Gere, Sadani pamoja na nani huyu? Hamza, ushanielewa, Mbaraka Hamza. Hawa wote kariba yao ni kwenda kupresi juu, na ndio liwafanya Yanga wakose umakini. Eneo build up ya Yanga inaanzia nyuma kwa Djigui Diarra ambaye ndio tunamuona ni mtu ambaye ana ufanisi zaidi wa kuanzisha mashambulizi, si ndio? Kisha wanapokea viungo wa katikati na kuweza kusambaza mpira. Lakini jana haikufanikiwa hivyo. Na haikufanikiwa kwa sababu gani? Haikufanikiwa kwa approach aloingia nao Zuberi Katwila. Katikati amempanga Zawadi Mauya pamoja na Abubakari Shua Boy. Mwenzake amemweka Manyasi pamoja na Victor Agban. Angalia approach yao kati ya Victor Agban na Manyasi. Ushanielewa? Kitu ambacho alichokuwa anakifanya Manyasi, endapo anapokamata mpira, composure yake, yani utulivu wake unaanzia wapi? Lakini usambazaji wake wa mpira ukoje? Kwa hiyo tusiingie kwenye lawama Gamondi eti amefanya rotation ya kikosi ndio imepelekea kuumia. Ushanielewa? Isipokuwa mechi husika inaanzia mazoezini. Ina maana Gamondi alishajua natoka na El Merreikh, mechi inayofuata nacheza na IHEFU. Kama nacheza na IHEFU, approach yangu inaenda kuanzia mazoezini. Djigui Diarra utacheza, utacheza Kibwana Shomari, Kibabage utacheza, Ibrahim Bacca pamoja na nani? Na Bakari Nondo Mwamnyeto, Zawadi Mauya, Abubakari Shua Boy. Ushanielewa? Sukudu Makudubela, Jesus Moloko, nani? Pacome Zouzoua, Clement Mzize, ambaye Clement huyu Mzize ndio sasa hivi anaonekana ndio striker force namba 1 wa Yanga. Yaani striker force namba 1 wa Yanga. Ushaona? Kwa hiyo hebu tuangalie katika mpira na ladha nzuri ya kuchangia mpira. Pia unatakiwa uzungumze zaidi kwenye pitch, si lawama tu kwa mwalimu. Asante sana.
Nashukuru ndugu mwenyekiti, na nahisi wajumbe labda wamesahau umuhimu wa kikao ni nini. Kikao tunajadili mechi ya jana. Ukisema mtu amelaumu rotation ya maisha haikufanyika, tunaongelea rotation iliyofanyika. Timu imefanya rotation zaidi ya wachezaji 7. Kwa hiyo watu wanahoji ubovu ulikuwa ni wapi? Sasa ukisema watu wanalaumu, watu hawalaumu, watu wanaongea mechi ya jana. Yaani tofautisha mazungumzo na kulaumu. Yanga jana haikufeli kwenye pichi, ilifeli kwenye rotation, kwa sababu iliamini hawa wote wachezaji ilionao wote wana kiwango kimoja, lakini kuna watu wanakula bure, si ndio imeonekana jana? Sasa kama mwalimu Gamondi lile kaliona, sitarajii kosa lile kama litarudia tena. Na kingine, kama wajumbe wanapouliza kwa nini hao walioingia sabu waliingia sabu kiufundi au waliingia na hao wacheze, ndio maswali wajumbe wanaouliza.
Je, game ya Ihefu ilikuwa ni tafu mpaka mwalimu atoke kwenye plani yake? Au kuna watu walimshauri mwalimu? Ndio vitu vya kuangalia, sio Gamondi yule. Gamondi tunamjua sisi ni pisa nani, pira biriani. Lile pira la Simba lile pira pupa wapi? Yanga lini kacheza pira gimbi? Kwa hiyo ile ni hujuma kidogo, kuna watu walimhujumu Gamondi. Pira la Gamondi ni pira biliani. Jana sijaona pasi hata 7. Yanga inacheza pasi zinaishia 3. Kwa mwenyekiti nakuwa na wasiwasi lile rotation. Haiwezekani mchezaji aliyofanya tackling zaidi ya 4 Kibwana Shomari anafanyiwa sabu. Sabu ya Kibwana Shomari ilifanywa kwa sababu ya nini? Ya kiufundi au ya nini? Au alifanya sabu kwa sababu aliandika kwenye karatasi lake sabu atatoka huyu ataingia huyu? Je, Gamondi kafikia huko kweli? Au kuna mtu alimshauri Gamondi? Hii ndio muda wa kuongea. Yanga ina mechi zaidi ya 8 haijawahi kupoteza. Imepoteza hapa ndo sehemu labda tuongee tuangalie chawa yuko wapi. Sasa mwenyekiti, siwaoni timu nyingine. Huyu Ihefu anaitwa Ihefu Maana hata jina nimemsahau, maana nimeumia. Huyu Ihefu anajiita Mbogomaji. Tiripu hii kafanya alichokifanya jana. Na leo kakifanya. Na mwalimu kakiona. Mimi nachokumbusha wajumbe, hii ni Yanga. Na ile jukwaa ni Yanga. Na Yanga ndio bingwa wa ligi. Na Yanga ndio bingwa mtetezi. Na anatarajia kulifuata kombe hili. Leo hapa alipofanya, amejikwaa alipojikwaa mwaka jana. Na sitarajii kurudia haya makosa.
Asante mwenyekiti. Jana tuko hapa na mechi ilivyokuwa inazungumzika, ilikuwa inazungumzika kama mechi ya kisasi. Mechi ya kisasi kulingana kwamba mechi msimu uliopita Yanga alipoteza pale kwa goli 2-1. Tulikuwa tunahoji hapa kwamba hii mechi ya kisasi ni kwa Ihefu, kwa sababu sisi tunajuaga mara nyingi mechi za visasi vinakuaga Simba na Yanga. Lakini jana tumeona Ihefu wanarudia pale pale, wenyewe watani wanasema wamegusa penye mshono. Haya mambo ya rotation, mambo ya nini, haya mambo itakuwa ni kama utetezi. Mimi kwanza nashukuru leo mjumbe anachangia vizuri. Ametoka kidogo kwenye upenzi at least, na namuombea aje apate zawadi kama nani wetu hapa, maana nadhani atapokuwa anaongea vizuri atakuwa anawastua kule viongozi wake. Na hii iendelee. Hiki kijiwe kikubwa sana, waandishi wa habari. Hapa watu wanaongea mambo mazuri sana ya mpira, lakini isifike seji watu wakawa wanaongelea sana masuala ya ushabiki. Ligi ni ngumu. Nilikuwa naongea jana hapa. Watu shida yetu sisi tunaangalia Simba na Yanga inapokuwa inacheza. Kama unafuatilia hizi mechi, kila mechi, kama unapata nafasi, sidhani kama unakuwa unaweza kaenda katika kuangalia mchezo ukawa na matokeo yako kichwani. Ligi ni ngumu na utarajie msimu huu suluhu zitakuwa nyingi na mechi hao wakubwa watapoteza.
Asante mwenyekiti. Mimi nitaka nimuulize mchangiaji katika hoja zake, katika hoja zako kwamba wewe unaamini kwamba kupoteza kwa jana kwa Yanga ni rotation ya mwalimu Gamondi. Sasa kwa imani yako hiyo, endapo mwalimu ataendelea kufanya rotation kwa mechi zinazokuja, si ndivyo? Unaamini kwamba Yanga ataendelea kupoteza kwa sababu wale ni wachezaji wa Yanga waliocheza jana, na wewe umeamini kwamba wamepoteza kwa sababu ya rotation yale. Sasa kwa kuwa ni wachezaji wa Yanga, mwalimu akiendelea kufanya rotation kwenye mechi ifuatayo, unaamini Yanga itaendelea kupoteza ama namna gani?
Kaniuliza swali zuri. Mimi kama mshabiki wa Yanga na kama mpenzi wa mpira, rotation inayogawa kikosi nusu kwa nusu sio rotation, ni timu mpya. Yaani unapofanya rotation ya wachezaji wanaozidi 7 inamaanisha umetoka hata wale 11 umegawa nusu. Ya wale wachezaji tena ukazidisha. Hiyo sio rotation, ni timu mpya. Sasa mwalimu na yeye ni ajira yake. Sasa ni yeye mwenyewe anajichongea kiasi gani? Maana si kama washabiki tunaona. Yaani wakati tunatokea hawa watu kina Mdasiri hawakuwa majeruhi. Wakati kina Aucho wanapumzika hawakuwa majeruhi, mwisho wa mwezi wanachukua mshahara. Hawa walipwa. Kwa rotation haikataliwi, fanya hata watatu. Sasa wachezaji 7, 8, alafu uje uniambie huyu mwalimu tumvumilie.
Kwanza asili ya Yanga ya kuvumilia walimu kama hawa hatuna, labda Simba wangemvumilia. Kwa hiyo yeye aone hapa kajichongea, asafishe njia. Kwa sababu sisi lengo letu kwanza ni ubingwa wa ndani. Na kule kimataifa malengo yetu sisi ni kufanya vizuri. Hatuna mechi yoyote ya kimataifa. Yaani hatuna mechi tunayocheza nayo kimataifa, ni Januari. Unatufanyia rotation ya wachezaji 7. Alikuwa anataka nini? Si haya ndio matokeo? Kwa ndio maana mimi nikaona Gamondi jana kabeti. Yaani Gamondi kunifanya mimi napewa keki na maandazi na kahawa, mimi nanunulia kahawa. Na wakati mimi kwa najua Yanga pira biliani. Leo Yanga inacheza pira gimbi. Lini Yanga na pira matokeo wapi? Pira matokeo waachia hawa ndugu zetu. Sisi Yanga pira biliani, pira burudani. Kwa hiyo alichokifanya Gamondi ni matokeo ya ajira yake, sio sisi. Sisi tunamkumbusha tu. Lakini kilichofanyika jana sitarajii kama atafanya makosa yale. Kwa mimi mwenyewe binafsi ili niuma, na mwenyekiti sikumbuki hata chakula cha usiku kama nilikula. Mimi nahisi kama nimeamkia tu maandazi hapa asubuhi.
Pole mtani, pole mtani, lakini uliambiwa pila Gamondi sio zuri. Uona ngania pila Gamondi, anaenda nalo pila Gamondi, sio pila matokeo.
Mimi bana, taarifa yangu kwanza, naomba wajumbe muelewe kwamba ligi ndio imeanza na lazima ufungwe, lazima utoe sare, ila watu watambue neno maana ya rotation ni nini, kwa sababu inawezekana ikawa hili neno labda watu hawalielewi. We mtu una mechi kesho kutwa tu hapa tarehe 7 tena unacheza, kwa nini usifanye hesabu ya kupunguza wachezaji, kuwapumzisha na wengine mechi ijayo wanaweza kucheza? Matokeo ni kitu kingine. Hiki kitu Simba siku zote wanalia, kwa nini hatumuoni Duchu? Kwa nini hatumuoni sijui nani sijui, yani wachezaji wengi wanataka wawaone. Leo hii mtu akibadilisha kikosi kuingiza baadhi ya wachezaji nao wapate kucheza, mtu analaumu. Why? Kwa sababu gani analaumu? Sasa swali kidogo lilikuwepo sehemu moja. Upande wa pili huwa wanasema kwamba Yanga tangia ameanza kucheza mechi yake ya Kaizer Chiefs na ile ya Mwananchi kwamba bado hajapata timu ya kusumbuliwa sana. Kote hadi anafikia mechi 10 karuhusu goli 1. Hata swali lilikuwa kwao. Kwa hiyo hii Ihefu ndiyo timu sahihi ya kuiuliza Yanga maswali.
Mjumbe enda na yana makasiriko. Yaani mjumbe leo anasema oh, matokeo sio hoja. Kweli? Jana mngerusha machupa uwanjani. Yaani tusio wanafiki. Jana washabiki wa Yanga wamerusha machupa uwanjani. Sio kwa kupenda, ile ni hasira.
Na mawe.
Wewe kama hujaangalia mpira, kaa tulia, watu waangalie mpira. Watu wanarusha mpira wa makopo uwanjani, sema wale machizi. Wale watu wamelipia kiingilio chao. Kile walichokiona sicho. Sasa na heri wangepiga wachezaji wao kama Simba walivyompiga Boko. Wanapiga wachezaji wa timu pinzani. Funga goli ikataliwe, ufungi. Wewe unasema tunaongelea rotation, rotation wachezaji 7, rotation gani? Sio timu mpya. Kwa wewe kama unamtetea wachezaji na umehama kwenye upande wa kuchezea kocha, endelea kutetea. Ila sisi tumeiona Yanga. Sio Yanga ile, sio Yanga biriani. Ile Yanga pangu pakavu tia mchuzi. Yanga ile tushatoka kule. Yaani Yanga mchezaji ana control mpira mpaka hajanyang'anywa mguuni. Kwa kuna muda lazima tuhoji. Injinia kaisha sema wakati tunaenda Rwanda, watakao hujumu Yanga Januari hata kuwepo. Jana sio wameonekana, ona utetee ili iweje? Ile mechi ilibidi Yanga ndo alifungwa pale na Ihefu msimu uliopita. Alikuwa kuenda na tahadhari nani? Si yeye mwenyewe Yanga anaenda angalia wachezaji 7, alikuwa anataka nini? Si haya matokeo. Kwa hiyo nataka tufungue 10 ndio urizike. Wewe zile mbili hujarizika. Kwa hiyo mwenyekiti, kuna watu ambao na wasiwasi. Hao ndio wale Yanga sasa, Yanga ambao huwa tunakuwa na wasiwasi nao tukifungwa.
Wakumbushe tunaitwaje kwanza? Wakumbushe.
Sisi wafia timu kwanza tunaitwa wafia timu. Alafu kauli yetu sisi tunajulikana, hatuamini mpaka tuone. Na hata tukiona huwa tuna comment, tunabisha. Lakini ya jana unabisha vipi? Wakati mwalimu kaweka kabadilisha kikosi chote. Na anajua unaenda kucheza na mbabe wako. Mwaka jana nimefungwa mechi mbili. Nimefungwa na Ihefu, nimefungwa na Simba. Yaani leo anaenda kucheza na Simba, jua mwaka jana amenifunga hapo, badilisha fanya rotation ya wachezaji watano. Alafu uje hapo ucheze nani utetee. Mwenyekiti, tumeumia. Na tumeumia kwa sababu ya Gamondi na wale waliomshauri Gamondi. Kama yule mshabiki wa Yanga fake yule. Haiwezekani wachezaji washabiki wa Yanga toka nianze kuangalia misimu mitatu. Ndio mara ya kwanza jana kuona wanarusha makopo. Yeye alikumbusha lini wale kurusha makopo washabiki wa Yanga? Wamekerekwa na yale matokeo na sabu iliyofanyika. Kwa kila kitu jana Yanga kiliona wrong.
Na tutamlaumu mwalimu kwa kile alichokifanya, kwa sababu ndo kwanza kakosea, lazima tumseme ili ajirekebishe.